Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Yes, ni Disemba 7, ikiwa ni Alhamis. Nikisema leo ni Alhamis inamaanisha tumebakia na siku hii ya leo tu. Ina maana inavyoisha leo, kesho tunaingia Ijumaa, Yanga inaingia dimbani, alafu tunamkia Jumamosi, Simba inaingia dimbani. Ni kule kule ligi ya mabingwa kwenye kuhakikisha kila mmoja anapambania kupata nafasi nyingine ya kuchukua alama tatu. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Simba ana alama 2, lakini Yanga akiwa na alama 1. Kwa weekend hii wote wanaingia ugenini. Mimi ni Justa Julius ambaye utakuwa pamoja na mimi kwenye Sports Gear leo kupitia PMTV, ambayo nitakuwa na God Yanga pamoja na GB 64.
Mzee wa robo.
Mzee wa robo.
Huyu mzee wa makundi.
Mwaka robo.
Mzee wa makundi.
Makundi vipi? Mi CAF finalist bro.
Nini? Finalist ya shirikisho ile hii klabu bingwa.
Ah, CAF finalist.
Huku klabu bingwa.
Wewe hujui kama mwenyekiti wako wa vilabu anasimamia vilabu vyote Afrika, anasimamia shirikisho mpaka Champions League.
Alafu kile cheo kile unakikosea.
Ni kweli? Kwa nini?
Kile cheo ni umoja wa vilabu.
Yes, ni umoja wa vilabu.
Alafu kile cheo kinamchochea ujue engineer, kinamgombanisha engineer na nani?
Mwenyekiti wa umoja wa vilabu.
Na nani?
Na CAF. Kwa sababu wale vilabu wamemteua kama kiongozi wao. Tuwe na one sound kwa ajili ya kusimamia haki za vilabu.
Sasa si Motsepe alikuwepo pale. Sasa anagombanaje na CAF wakati Motsepe ndo
Sasa hizo
Sasa anagombanisha vipi?
haki zinatokea wapi? Haki si zinatoka kwenye vilabu.
Yaani kwamba unataka kusema wewe wabunge wako wanakugombanisha na rais?
eti
La, sasa kumbe nini?
Wabunge wanatugombanisha na rais?
haiwezekani bwana.
Hamna.
Wewe vipi bwana?
Ala.
Wewe subiri akutetee, sababu maslahi ya vilabu yanatakiwa atetewe na engineers.
Hamna.
Kwanza ufanisi wa timu wa Self Shop, mimi engineer kama angekuwa pamoja ameisimamia mechi yake, ile mechi na National angepata matokeo. Alikuwa hayupo.
Kwamba unataka kusema majukumu kule yashamzidi.
Yuko Egypt huko. Majukumu yashamzidi.
Wewe yule saizi ana majukumu mengi sana pamoja na nyinyi, atawasaidia.
Sio wafati.
Mtaenda kuonewa huko nani, wapi wanaenda? Wanaenda wapi Marrakesh?
Ina Babla. Babla ndo anapanga marefa.
Na kwa umemrudisha sasa hivi.
Babla si yuko kafu kwani yuko?
Bado uko kafu wewe. Sawa, sisi tunakuja kuizungumza hapa huku tuna tabula leo.
Aitetee Simba. La.
Alafu huku tunakuja kuzungumza tunahitaji nguvu moja.
Huyu naye yupo kwa Tabulele.
Nini?
Nguvu moja.
Si Simba nguvu moja. Si hatuna mambo ya kina nini.
Hamna mambo mengi. Sawa, tunapiga story kuhusiana na game hizi mbili za weekend hii. Tuna Yanga na Medeama, alafu wakati huo huo tuko na Simba ambao wenyewe pia wanaingia
Wakubwa wa nchi sema, waheshimu wakubwa wa nchi.
Wydad.
Tuko na wakubwa wa nchi.
sawa, wakubwa wa nchi.
Yeah.
Sawa. Mpaka sasa hivi Simba iko nafasi ya 3. Alafu Yanga kwa upande wao pia
Sema wako kwenye kawaida yao.
kwenye kawaida yao. Tutakuja kuzungumza malengo yalikuwa ni wapi tangu tunaanza, alafu na sasa hivi tunapoyatazama, tunapoelekea, malengo yanaenda kufikiwa. Ungana na sisi tunapoenda kuipull yetu ya kwanza na ya pekee tulionayo leo hii. Yes, tunaipiga ya kwanza tukiwa tuko sambamba kabisa na PMBet, ambapo promotion ya Royal Sports inaendelea. Ule msimu mpya ambao tunauimba kwamba msimu mpya umeanza ndio huu tayari unaendelea, na tayari watu wameshaanza kuchukua pikipiki zao na pesa za kutosha. Kumbushe tu kila wiki pikipiki zinatoka kupitia promotion ya Royal Sports. Kwa wale ambao wanatengeneza mkeka, kwa wale ambao wanabashiri, na sasa hivi mechi ni zipo nyingi kweli kweli. Kwa hiyo pale ambapo utabashiri kwa wiki inategemea wewe sasa unataka ubashiri siku gani. Kama unabashiri wiki nzima siku zote 7 za wiki, basi ni wewe tu. Muhimu ni kuhakikisha mkeka wako unatiki, alafu unachukua zile points nyingi kabisa kwenye mkeka wako wa PMBet, na yule mwenye alama nyingi kuliko wote basi anaenda kuwa mshindi wa kwanza kwenye ile leaderboard na kuondoka na pikipiki, huku washindi wengine 99, kwa sababu leaderboard ina washindi 100. Kwa hiyo wale washindi 99 wanaosalia wote wakiondoka na pesa kiwango tofauti tofauti kulingana na points ambazo wanakuwa wamezikusanya, na hii inakuwa ni tofauti kabisa na ile pesa ambayo unakuwa umeivuna kupitia kwenye mkeka wako. Website ya kujiunga na PMBet ni www.pmbet.co.tz. Kibao kwa madunduka. Nilikuwa nakufuatilia jana sehemu hivi.
Nipo.
Nikakumbuka kitu kimoja wakati nakufuatilia. Kwanza hata hapo umesema nini CAF finalist eh?
CAF finalist.
Hivyo ndivyo ambavyo unatamba. Lakini vile vile nikakumbuka kitu kimoja kwamba malengo ya kwanza kabisa Wakati Yanga inajipanga kuingia kwenye ligi ya mabingwa ilikuwa ni kufika kwenye hatua ya makundi Haya ndio yalikuwa malengo yenu.
kabisa.
Kwa hiyo sasa ina maana nikajiuliza Yanga tayari ipo kwenye makundi, mkiishia hapa hapa ina maana hakuna kitu ambacho mtaidai Yanga.
Ni kweli kwa uongozi wetu sisi msimu huu, kwa sababu tuna miaka 25 hatukucheza hatua ya makundi ya Champions League. Kwa hiyo malengo ya awali yalikuwa kwanza ni kuingia hatua ya makundi baada ya miaka 25. Ni miaka mingi imetokea tujacheza. Kwa hiyo baada ya kuingia kwenye group stage, unaona hata jezi zetu za kimataifa hizi tumeweka kama historia fulani kwenye zile jezi za kijani, kuweka kile kikosi kizima ambacho kimeweza kuiwezesha kuingiza Yanga kwenye hatua ya makundi baada ya miaka 25.
Kimefanikisha.
Ile ni pongezi kwa kile kikosi, kwa wachezaji wetu. Hani ile ni mahususi. Kwa hiyo hichi kinachoendelea sasa hizi kwenye hatua ya makundi ni namna gani tuna uwezo wa kuhandle hatua ya makundi kwa mwaka huu wa kwanza baada ya miaka 25. Miaka miwili mitatu mbeleni Champions League tutafanya makubwa zaidi. Lakini sasa hivi kinachoendelea sasa tunajitutumua, tunataka kuonyesha kwamba inawezekana na quality tulizonazo, ikitokea watu wakajiachia achia nafasi tukipenya, watatutambua.
Aha. Kwa hiyo sasa hapa tunazungumza bahati huko tunapoenda.
Yaani hapa sasa ni hewa kwa wachezaji wetu, kwa viongozi wetu, kwa sababu malengo tuliokuwa tumejiwekea kwenye michuano ya kimataifa so far tumefanikiwa, kwa sababu miaka 25 ni mingi, unajua.
Ikitokea hewa la, isipotokea hewa la. Okay.
Kwa hiyo uongozi huu ni mpya, umeingia madarakani na ndio nafasi yao ya kwanza wanaitumikia kwenye Champions League. Kwa hiyo hatua ya kwanza kuweka kwenye malengo kwenye makundi ndicho kinachopaswa. Huwezi kuwa haujacheza michuano kwa zaidi ya miaka 25 unafika unasema mimi nataka kucheza fainali au nataka kucheza nusu fainali. Haiwezi kuwa. Na ndio maana unaona viongozi, mikakati yetu yote tangu wakati tunaanza msimu tulijiwekea kwamba hatua ya makundi tuanze nayo. Baada ya kuingia makundi, changamoto za Champions League tutazionea hapo, alafu baadaye tutaweka tena malengo ya next stage ambayo ni robo finali. Kwa hiyo usishangae msimu ujao ikawa ni kuvuka hatua ya makundi kuingia robo.
Okay. Inakuwa inawezekana ikawa ina make sense, lakini huoni kama mnakuwa mnajichelewesha wenyewe hivyo?
Hapana.
TJB 68.
Football hutaki kuwa na haraka.
Haiwi kama
Ngoja bwana, hawa bwana wajanja wajanja. Hawa washafeli.
Ah ah.
Unaelewa? Tulia bwana. Hawa washafeli. Unajua hawa Yanga wajanja wajanja, wakishafeli sehemu ndio wanajifanya bwana malengo yetu yalikuwa. Hii kauli ujue imeget momentum after critical failure, kupata sare pale na National.
Hapana.
Umeelewa?
Sio kweli.
Lakini mimi nina hakika kabisa kama angeshinda pale hii kauli kwamba bwana lengo letu lishatimia, usingeisikia.
JB kwanza kusema wewe sikiliza dada Justa.
Umeelewa?
JB anaposema sisi tumeshafeli, kwanza ni uongo, bado hatujafeli kwa sababu tumecheza game mbili, bado game mbili.
Dalili za kufeli.
Na hii kuweka group stage kama ndo malengo ya msimu huu hatujaiwekea wakati tunacheza na National Ahly.
Lengo.
Tumeiweka wakati tunatengeneza kikosi kuanza msimu. Tuko pre-season, siku ya wiki ya mwananchi yakatolewa malengo yetu kwamba kikosi hiki hapa. Hatujacheza Champions League kwa miaka 25, hatua ya makundi. Sasa tunaipeleka timu hatua ya makundi kwa baada ya miaka 25. Haya ndio malengo yetu. Malengo ya ndani ni kutetea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara na FA Cup ya Tanzania. Hayo ndio yalikuwa malengo yetu wakati msimu unafanyaje? Unaanza.
Unaanza.
Hiyo mechi ya Al Ahly imekuja tayari tushacheza mechi na Belouizdad.
Labda nimuulize.
Niulize, nipo hapa.
Unajua unapoweka malengo hata kwenye ngazi ya familia ukishafanikisha, kuna ka ceremony fulani unafanya, si ndio?
Ndio.
Kwa mfano kama ile naziri yenu mlioweka ile, mkanywa supu zenu za vibudu pale, si ndio? Si mliweka naziri kwamba siku tukija kuifunga Simba goli 5 tutachinja ng'ombe 10,
Nazuri gani? Ah.
Wala hatukuweka hiyo nadhiri.
tutakunywa supu zetu.
Hatukuweka nadhiri.
Godie, tulia basi.
Ng'ombe zimekuja bwana zile bwana wewe.
Hebu tulia basi.
Ile sadaka imetolewa.
Ile ni naziri kwa sababu ni miaka 55.
Imewekwa na nani? Klabu imeweka.
Mara ya mwisho 1968 ndio Yanga mara mwisho anashinda goli ngapi?
Wewe umemsikia nani? Wewe umemsikia nani?
5. Ni takriban miaka 55 imepita. Ndio maana Yanga unaona wamevurugwa walivyoifunga Simba 5, mabango kila sehemu, supu zikachinjwa, watu wakanywa. Hii ni miaka 20 ngapi? 25 ndio mnaingia makundi. Ni ceremony gani mlifanya kama ni lengo lenu lishatimia?
Yaani sisi zile ng'ombe zimekuja tu kama sadaka kwa sababu aliyeka ng'ombe Makonda, Aliweka ng'ombe mshabiki wa Young Africans kwamba bwana Kasama Makonda kaweka na mimi natoa zawadi kwamba ikitokea basi hao watano na mimi nitaongeza watano wawe 10, watu washerekee.
Tunywe supu.
Na tumesherekea.
Sasa haya, hii mlifanya sherehe gani?
Na zile ni moja kati ya kero zetu ambazo ipi?
Hii si mshangi ya makundi, lengo lishatimia. Mlifanya sherehe gani?
Bado hatujamaliza msimu. Sisi hii tumeweka ni malengo ya msimu.
Kwani ligi msimu lisha?
Wapi?
Ulivyoifunga Simba 5 msimu lisha.
Ile ni matokeo yenu ambayo sasa hata juzi sisi leo tarehe 7 tunaongea, si ndio?
Si ndio? Si stage.
Kwa
Tarehe 5 juzi tumefanya pati nyingine ya mwezi mmoja baada ya kuatia chuma 5 mwezi.
Unaona sasa?
Baada ya mwezi, na bado hapa kuna 40 mbele, siku 15 mbele tutapiga tena.
Sasa hii mbona hawafanyi? Hii si lengo.
Hii mpaka msimu tutakapomaliza tutafanya pati kubwa ya msimu.
Bwana, lakini GB 64 wewe mwenyewe mimi naamini utakuwa unakubali kuna raha ya kumfunga mtani.
Hakumfunga mtani ni line safi.
Sasa kwa nini usisherehekee kama ikitokea kitu?
Sasa ngoja nimuulize swali moja. Ngoja nimuulize swali moja.
Na leo tunaombi hapa.
Subiri. Kumbe klabu bingwa inavyoonyesha ni kombe ambalo linahitaji nini? Process. Yaani progression ile. Yaani stage after stage, stage after stage. Si ndio? Tunapozungumzia kitendo cha kufika nusu finali au finali, ina maana there are how many stage? Una kwanza lazima uingie makundi. Target ya pili robo.
Robo.
Target ya tatu nusu.
Nusu.
Kwa nini wao Simba wamecheza wameingia robo mara tatu? Sawa? Wao wanawacheka Simba, wanawaambia Simba kwa nini tu miaka mitatu nyinyi yote mnaishia robo?
Mnaishia robo.
Sasa unajua kwa nini tunawacheka? Na kujibu sasa.
Kama ni rahisi, kwa nini wewe unaweka ceremony ya makundi? Yaani kitendo cha kuingia makundi tu kwako ni story kwamba target yako ishafanya nini? Imetimia. Alafu Simba msimu ule wa kwanza mwenzio kaingia makundi na kaingia robo.
Hakuna cha msimu wa kwanza. Nyinyi mlikuwa na viongozi wenu tayari, timu iko kwenye mfumo na tajiri mnaye. Mmeanza, mmeingia makundi, mmetoka makundi mkaenda robo, mkaishia hapo. Tajiri bado yupo, viongozi wale wale, mkaingia tena makundi, mkaenda mkaishia robo mara ya pili. Tajiri yupo, viongozi wale wale, mnaenda tena mara tatu, mnaishia robo. Na ikiwa msimu mnaanza, mnasema malengo ya msimu ni kwenda nusu fainali baada ya kuishia robo.
Nusu fainali.
Kwa nini?
Inakuwa inaishia hapo hapo.
Hebu ngoja. Nyinyi mmefeli kuingia makundi misimu mingapi wakati tayari bosi yupo?
Chini ya uongozi huu mpya tunauzungumzia wa Engineer Hersi Said, hatujawahi kucheza sisi hatua ya Champions League.
Jamani, GSM si alikuwepo, kwani tunazungumza?
GSM kaingia mwaka gani?
Sasa ni nani?
Engineer tunamzungumzia kama kiongozi.
Hebu ngoja, subiri. Si Yanga wakati inatolewa na Rivers United nje ndani. Engineer yupo, si ndo alienda kufanya usajili na GSM yake?
Engineer alikuwa kama nani sasa?
Engineer alikuwa hapa kama nani?
Nani?
Alikuwa kama nani?
Si ndo alikuwa kwenye kamati ya usajili, mwenyekiti wa kamati ya usajili?
Ile Yanga unamzungumzia Msola bwana.
Si ndo hao?
Engineer hakuwa na kauli.
Kwa hiyo ubingwa ule unaokataa.
Nisikilize, mimi nakupa hii. Labda wewe uelewe vizuri. GSM waliingia kama kit supplier wa Young Africans. Hiyo miaka ambayo unazungumzia yeye. Engineer alikuwa moja kati ya wajumbe wa kamati zetu. Hakuwa kiongozi.
Yaani sasa hivi ni nani?
Saizi president wa timu ni kit supplier, kabaki kwa, lakini sasa cheo cha engineer kimebadilika kutoka kwa mjumbe wa kamati.
Huyo GSM ni nani? Si vile vile cheo kile kile.
Sasa hizi unazungumzia ndio president wa timu final kabisa wa klabu wa kuzungumza.
Yusta, huo msimu unaozungumza mimi waliofeli kuingia makundi.
Wewe unauzungumzia wa kwanza.
Sikina Juma Shabani ndo ameenda finali.
Engineer mwaka wake wa kwanza mwaka jana, huu mwaka wake wa pili.
Si ndo msimu huo?
Ndio.
Kina Juma Shabani, kina Yannick Bangala msimu wa kwanza wanatolewa na Rivers.
Engineer yuko kama nani hapo Yanga?
Umeelewa? Wanatolewa na Rivers. Msimu wa pili ndo engineer anagombania nini? Anagombania urais.
Lakini kipindi kile
Lakini tayari yupo kwa sababu yule, ngoja, yule yupo pale.
sasa hivi unajua
Cheo ni kile kile. Yaani cheo cha engineer, nisikilize.
Cheo gani? Cha engineer.
Engineer cheo chake kwa GSM ni kile kile, ni kusimamia sawa maslahi ya nani?
Kwa GSM, kwa Yanga. Kwa Yanga.
Ya GSM. Mpaka sasa hivi.
Kwa Yanga.
Mpaka sasa hivi.
kwa je
Kwa Yanga.
Mpaka sasa hivi.
Engineer kwa Yanga alikuwa nani?
Kwa Yanga nani?
Engineer kwa Yanga alikuwa nani?
Alikuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili.
Manake tofautisha kampuni mbili.
Alikuwa ni mwenyekiti.
Ndio maana unaona jezi.
Nisikilize basi.
Hapa kuna Yanga, hapa kuna GSM. Ni watu wawili tofauti. Engineer akiwa huku, yeye ataendelea kuwa na GSM wake. Engineer akiwa Yanga, enzi hizo ulikuwa unazungumzia alikuwa ni mjumbe wa kamati, ni wa kawaida.
ni rahisi.
Hapa Yanga alikuwa Mshindo Msolla.
Hebu nisikie.
Sasa hivi engineer kwa Yanga ni president.
Ngoja basi, hebu nisikilize.
Mbona rahisi tu?
Unajua GSM alivyo.
Pointi yako ni kwamba pointi yako unaotaka
Pointi yangu kwamba GSM sasa hivi ana misimu minne.
Sio minne.
Ndio kwanza anaenda nini? Anaenda makundi.
Oh, GSM ana misimu minne, Yanga kama nani sasa?
Minne.
sawa sawa
Kwani sasa hivi ni
Kama kit
sawa
nani?
supplier au?
Si yule yule tu.
sawa, okay, sawa, lakini kwa kile ambacho kwa Yanga mpaka sasa hivi walipofika, unadhani kwao ni mafanikio?
Supplier wa kiti ndio mpaka sasa hivi ndio hivyo hivyo.
Kwa wao wenyewe wanaona mafanikio.
Kwa malengo ambayo walikuwa wamejiwekea.
Kwa wao, kwa sababu ni timu ndogo, kuingia makundi kwao ni mafanikio. Miaka 26 mingi shekhe, sio mchezo.
Sawa.
Timu ndogo, malengo lazima uwe na stage.
Vipi malengo ya Simba mpaka sasa? Kwa sababu ni misimu mitatu saa minne mfululizo.
Minne.
Malengo ni kuingia hatua ya nusu fainali. Na kusema tu ukweli kwa kile ambacho tunakiona misimu mitatu nyuma ilikuwa Simba ni ya moto zaidi ya sasa hivi. Unaona hilo likifanikiwa mpaka sasa hivi unavyoiona Simba.
Unaposema Simba ni ya moto, Simba sasa hivi ni ya moto kuliko ile ya nyuma.
Kweli?
Astaghfirullah lazim.
Umeelewa?
Umoto huo na
Mimi naenda na data. Robo fainali ya kwanza 18 19 tumekutana na nisikiliza basi.
Yusta, huyu ni GB 64 nimeona mimi au?
Mbona unakuwa kama
Tusubiri.
Au yule nilomwona Benjamin Mkapa anatoka sio huyu?
mwalimu shekhe? Vipi? Hebu nisikilize basi.
Simba hii ya moto.
Tusubiri atuambie kwa nini.
Sikiliza, mimi naenda na fact. Umeelewa? 18 19 tunaingia robo fainali. Sawa eh? Angalia Simba ilivyocheza kwanza kwenye makundi group stage. Ukichukua zile mechi the way tulivyocheza ukiziweka katika uwiano wa nini? Wa mechi za mtoano, Simba mechi zote katolewa. Ukianza na AS Vita tumepigwa kule 5, hapa tunashinda ngapi? 2-1. Ukiweka kwenye mizani Simba out. Ukienda na National kule goli 5, hapa tumeshinda ngapi? 1-0. Ukiweka kwenye mizani kwenye mtoano Simba out. Ukienda mechi na JS Saoura hapa 3-1 kule 2-0. Ukiweka kwenye mizani Simba out. Tunaenda kukutana robo finali na nani? Na TP Mazembe. Hapa sare bila bila, kule tunapigwa goli 4. Simba anaongoza kwa ball position. Umeelewa? 62 kwa 38. Simba anatolewa kwa tofauti ya pointi 4 kwa pointi 1. Na tofauti ya goli 4. Sijui umeelewa? Tunakuja msimu uliofuata. Acha ule tulotoana na Udisongo, msimu uliofuata tumeingia tena klabu bingwa. Iangalia ile Simba. Ile Simba ilikuwa inakwenda nusu finali. Simba ile kuanzia mechi inaanza ya first stage. Tumeanza na wale plateau preliminary na plateau ya nani Platinum ya plateau ya nini ya Nigeria.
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 Tumekwenda tumepata matokeo kule kule, goli anafunga Chama, assist kutoka kwa Miquissone. Tunakuja hapa bila bila. Timu inaingia na Steven Van der Block. Tunaenda Zimbabwe kwa kina Chikwende, tunafunga 1-0, tunashinda hapa 4. Umeelewa? Tunaenda kwenye makundi. Tunaanza makundi, tunaanza na AS Vita nyumbani kwake. AS Vita anaenda pale anakufa goli 1-0 dakika ya 84. Assist inatoka kwa nani? Kwa Chama. Miquissone anaingia, anaangushwa penalti, Mugalu anaenda anafanya nini? Ana score. AS Vita nyumbani kwake aliyetufunga 5 anaulizwa vipi? Anakosa majibu, tunamtia kidude. Tunageuza naye hapa AS Vita anakuja anapigwa goli 4. Umeelewa? National Rally anakuja hapa 1-0. Tunakwenda kwao anatufunga 1-0. Umeona hii timu ina maana kama ilikuwa kwenye mtoano matuta. AS Vita mtoano, AS Vita akatoka. Tunakuja mechi ya pili na El Merreikh ya Sudan. Tunakwenda kwao sare bila bila. Umeelewa? Tunakuja hapa tunamtia 3-0. Kwa hiyo ukiweka kwenye mtoano imetolewa. Tunatoka pale tunaenda robo. Hii timu ilikuwa ndio timu ya nusu finali. Tunakwenda wapi?
Na ikwenda.
Tunakwenda wapi? Tunakwenda South Africa. Wakati huo Simba target yake ilikuwa nini? Robo finali. Watu washalizika. Uongozi umelizika, kocha kalizika, wachezaji wamelizika, mashabiki tumelizika. Kwamba target yetu tushafanya nini? Tuliompa mwalimu imeshafanikiwa robo finali.
Imeshatimia.
Ilikuwa target yetu sio nusu ile. Unaponiambia Simba amefeli target eti misimu minne, hakuna. Simba msimu wa kwanza target haijafeli, target ilikuwa ni makundi tukapitiliza mpaka robo msimu wa kwanza. Msimu wa pili target ilikuwa robo.
Mvike robo tena.
Sawa. Tukaingia mpaka nini? Mpaka robo. Msimu wa pili. Msimu wa tatu ndio ulikuwa msimu ule wa shirikisho. Ndio target imewekwa nusu. Mwalimu anaifelisha timu, inakuja inashinda 2-0 kule na wale makilikili tunakuja hapa tunafanya nini? Tunatolewa. Tunaingia kwenye nini? Shirikisho. Tunafika shirikisho robo finali. Tunatolewa. Kwa hiyo msimu aliofeli Simba ni msimu ambao alikutana na nani? Na Wydad. Ule ndo msimu unaweza ukailaumu Simba.
Yote miwili. Hadi huo wa shirikisho ulikuwa ni nusu.
Tulia basi. Hebu ngoja, wewe huwezi kuwa na data hizi ninazotoa hapa.
Wa shirikisho wenyewe ulikuwa ni nusu.
Nisikilize basi, mimi hata nitaka data za timu yako.
Mnaenda kutolewa kwa uganga wa kienyeji machomo uwanja moto.
Tulia basi. Umeelewa? Msimu uliofuata ndio sasa ule msimu wa kina nani wa Wydad? Simba mbovu. Maana ile mnasema Simba mbovu.
Ayo, sasa umesema wewe hapo.
Umeelewa? Si nyinyi, si mlikuwa mnaita Simba mbovu. Simba ile iangalie ilivyocheza. Makundi tumeenda na Uloya. Tumechapika. Tukarudi hapa. Yaani kama alivyofanywa Wydad, scenario ndio ile ile. Tukarudi hapa tukachapika na Raja Casablanca tukapoteza point 6. Sema kwa sababu Simba ni timu kubwa. Wanajua haya mashindano yanachezwa vipi. Tukaenda kwa Vipers tukamgeuza nje ndani.
Tukamsubiria Uloya hapa, timu inayoshika nafasi ya 6 barani Afrika. Anatiwa goli ngapi? 7-0. Yaani hiyo historia hiyo haijawahi kuwekwa tangu kafu ianzishwe. Ndio Simba peke yake. Yaani mtu aliyokuwa kwenye group stage, alafu yuko kwenye 10 bora za kafu anashika nafasi ya 6, kufungwa 7-0. Simba ndio timu pekee. Umeelewa? Hiyo rekodi haijawahi kuwa na timu yoyote.
Sawa.
Anayefuata ni Mamelodi Sundowns anamfunga National Al goli 5. Yaani tuliokuwa ndani ya 10 bora mle kufungana goli nyingi, Simba ndio timu namba 1. Umeona? Simba tunaingia nini? Robo. Tunaenda kukutana na nani? Na Wydad Casablanca. Watoto wakasemaje? Kama Raja Casablanca alimfunga Simba nje ndani, kwa hiyo huyu Wydad atamfanyaje Simba? Watoto wakawa wanajua Simba atapigwa nje ndani. Simba anakuja hapa anashinda 1-0 goli la Jean Baleke. Umeelewa? Tunashinda goli la Jean Baleke hapa 1-0, tunaenda kwao, akasema kule tunaenda kupigwa 6. Tunafika kule ngoma uwanja umegeuka msikiti. Wale watu walishangilia dakika 10 tu. Dakika 80 zilobaki mangoma yale yamekuwa chini. Ndio kwa mara ya kwanza naona Mohamed wa tano wale mabwana ngoma zile hazipigwi, zimekuwa chini. Watu wachukua vilemba wanafunga, wanawake waliacha nywele wazi wakafunga hijabu wakaanza dua, watoto wakatoa madrasa, wazee wakaletwa uwanjani, watu dua linapigwa tu. Mechi inakwisha, tunaenda kwenye matuta. Sasa hebu angalia hii progression. Wewe unasema Simba hapa aende nusu.
Kwa hiyo
umeelewa? Kwa hiyo Simba standard. Sawa? Kauli ya bosi ilisemaje? Bosi msimu wa kwanza 18 19 anasema I'm going to brand Simba. Sawa? To be a big team in order to compete with other 5 big team in Africa. Hii kauli ya Mo na inaishi. Sasa hivi unapomleta National akutane na Simba, shughuli anaiona. Sio National alikuja. So alisema unga. Yaani baada ya Simba kutoa sare 2-2, utaona Cairo, tumeenda Cairo 1-1. Yaani Cairo National Al anaomba sare na Simba. Simba kashatangulia tayari. National yeye ndo alitafuta goli apate sare. Hii standard anaweza kaiweka nayo. Wewe unafanya mchezo Kwa hiyo standard tulioiweka sisi, Wydad, yani timu namba 2 mwaka jana.
Simba hii Simba hii.
Subiri basi.
Hii Jimmy Sirano anarukaruka hii Simba ya moto.
Kupoteza kwenye mada.
Kupoteza. Unajua swali langu mimi
Unajua swali linalenga hii Simba hii. Wewe umeongelea hiyo.
Ala.
Simba hii.
Kwani Simba ya sare na National ni ipi?
Ah, subiri kwanza.
Simba hii Si African Football League.
GB.
Ndio hii tunaitaka sisi na Wydad hii.
Sasa Simba ifunga mimi nataka nimuulize swali moja. Yusta ngoja niulize. Mimi nakuuliza swali. Kwa nini nyinyi kila timu inayokutana na Simba inaitwa mbovu? Yaani Simba Wydad umemwona yule Wydad mwaka jana aliambiwa mbovu, akaenda kukutana na Mamelodi Sundowns. Anamtoa Mamelodi Sundowns, Wydad anaingia wapi? Finali. Ndio wachambuzi wote wakarudi. Ndio anastuka. Hii Simba mbona tunasema mbovu, Simba ndio hii. Umeelewa? Kwa nini Makilikili? Makilikili sikamfunga Wydad kule. Watoto wakawa wanasema Makilikili noma, kaenda kupata matokeo kwa nani? Kwa Wydad nyumbani kwake. Simba kule anaenda kuchezea. Simba anaenda kule mechi rahisi. Ball position 79 kwa 21.
Mimi nataka hii Simba ambao umetoka Benjamin
Mechi sare. Sasa hivi wanakuambia Makilikili nani? Mbovu. Kwa nini kila timu inayokutana na Simba inakuwa mbovu?
GB. Swali langu lilikuwa rahisi sana. Nikakuuliza malengo ya Simba kwa msimu huu unayaona yanaenda kutimia?
Barabara.
Ukizingatia. Subiri kwanza, subiri kwanza.
Yaani barabara. Usimalizie Simba nenda nusu.
Subiri.
Sasa unanichelewesha.
Nikakurudisha nyuma. Simba ya misimu mitatu nyuma ambayo tumeitazama ilikuwa inacheza vizuri sana. Performance yake ilikuwa ya juu sana kwenye michuano hii.
Mfano Simba ya mwaka gani?
Subiri kwanza. Ukasemaje Simba hii ni bora kuliko zile za nyuma. Lakini mpaka sasa hivi
niombe statistics sasa. Niombe statistics nikupe.
Ndio nakwambia kwa sababu wewe ukaanza ukaambia ngoja nikupe facts. Ukatupa facts, lakini facts ulizotupa ni za Simba za misimu iliyopita.
za yaliyopita.
Jamani,
nimekuuliza malengo unaiona
Unaitoa fact ya Uchebe. Simba itaka Simba hii.
Ngoja basi Godi, nisikilize. Fact za hii timu, kwanza ndio timu pekee barani Afrika mpaka sasa hivi haijapoteza mchezo. Yaani mashindano yote ya CAF Simba ndio timu pekee barani Afrika haijapoteza mechi.
Na haijashinda.
Simba kafungwa na nani?
Na haijashinda pia.
Achana na huko, Simba kafungwa na nani?
Sasa tunaenda vyote. Haijapoteza
Na wala haijashinda.
Simba amefungwa.
Na wala haijashinda.
Simba haijafungwa na haijashinda. Na kwenye mashindano katoka. Kwani umeambiwa ukitoa sare uendelee?
Unaendelea.
Yaani ya mashindano natoa sare kwangu, natoa sare kwangu, natoa sare kwako, mimi nasonga mbele.
Natoa sare, mpaka mwisho.
Si ile na Power Dynamos tumetoa sare. Aliyetoka nani?
Yaani sasa hivi tuko kwenye group stage, utatoa sare zote.
Nakwambiaje? Wewe si utaona mashindano si yanaendelea.
Sare zinaendelea. Na sare zinaendelea.
Kwanza nenda na hiyo. Simba ndio timu pekee mpaka sasa hivi haijapoteza mchezo Afrika. Unabisha hilo.
Sasa sio timu pekee, Al Ahly anafungwa na nani?
Timu nani?
Al Ahly.
Al Ahly hakufungwa na Mamelodi.
Huyu kwenye kimataifa msimu huu Champions League.
Kwani African Football League ni mashindano nini?
Sasa hayo mashindano mengine hatupo.
Siyazungumzi.
Tumebeba mashindano yote.
Tupo kwenye CAF Champions League sasa hivi.
Nisikilize, unapozungumzia mashindano ya TFF, tunachukua ligi, tunachukua na nini FA, si ndio? Ina maana unapozungumzia, hebu nisikilize basi.
Tuna mashindano ya African Football League, wengine hatumo, hatuyazungumzi.
Nisikilize.
Sisi tunataka hii CAF Champions League.
JB.
Ndio sisi hatujafungwa. Haya, tuchukue hii.
Hamjafungwa, unatoa sare na ushindi pia.
Tuchukue hii klabu bingwa. Wewe kuna mechi ambayo hujafungwa.
Hii ya Champions League mimi nimefungwa mechi moja na Belouizdad.
Sasa ndio kushinda mimi utaweza.
Wewe umeshinda.
Mimi sijafungwa.
Na wao hujashinda.
Kwani wewe kwenye makundi umeshinda, umemfunga nani?
Njoo kesho shuhudie matokeo.
Ew, JB.
Yaani unajua hawa tatizo yao, hawa wanatoa propaganda.
JB, JB.
Yaani wewe eti mtu kapigwa 3-0 kule. Huku Simba katoa sare. Eti alotoa sare anaonekana ni mjinga kuliko yule alofungwa 3-0.
Mjinga, group lishabadilika lile. Unaenda na Wydad, mimi mwenzio naenda na Medeama.
Lakini
Tutaonana hapa baada ya mechi mbili hizi.
subiri kwanza, lakini sio tu Yanga ambao walikuwa, yani Simba ndo walikuwa ndio mlikuwa wa kwanza kuilaumu Simba kwa kupata matokeo ya sare. Yaani kulikuwa kuna sintofahamu kubwa kwa watu ambao wametoka na sare kuliko ambao wamefungwa.
Yaani ni hivi, nisikilize. Unajua Simba na Yanga ujinga wanakuja sehemu moja.
Kwenu.
Hawa ni watoto. Unapotaka kuikompare, yani Simba na Yanga zikae sahani moja, ndio kosa la hawa. Na ndio maana wanafeli.
Kosa ni la kwenu.
Unajua ngoja, matokeo ya Yanga wala sio mabaya.
Sisi na ndio maana hujaona tunailaumu timu yetu.
Umeelewa?
Kuna shabiki umemwona wa Yanga na mind ya matokeo yanatokea mpaka leo.
Lakini hawa bwana, mechi na National ile Yusta hakuwepo huyu uwanja wa Taifa.
Wapi? Mechi gani?
Mimi nilikuwa na watu nahojiwa. Kuna watu mno wamefikia kipindi mpaka wanasema kama hii kauli kwamba Gamondi amebakia na wachezaji 12.
Mechi gani?
Ni mtu wa Yanga ndo kaitoa. Mwalimu mjinga, mwalimu ana plan B, mwalimu anasababisha wachezaji wamebakia 12.
Wapi? Wewe Justa, wewe GB 64, acha unafiki.
Hawa.
Hapa tuko mashahidi, mashabiki wa Yanga ambao wanaizungumzia klabu yao, wewe unawatambua. Mashabiki wa Simba ambao wanaizungumzia klabu yao, sisi tunawatambua na wenyewe wanajitambua.
Sawa. Mimi nakutambua tu unakimbia. Mechi na National nakutafuta sijakuona.
Hakuna mechi ambayo sijaizungumza. Ya National Ahly nimeizungumza baada ya mechi. Sawa, hakuna mshabiki wa Yanga ambaye tangu mechi na Belouizdad na mechi ya National Ahly aliyezungumza kwamba labda timu imeenda na mstari uliopotea.
Godi nakimbia naona.
Hakuna. Mechi ya Belouizdad tumeridhika na kiwango, tuko ugenini tumepoteza. Tumerudi nyumbani tumepata matokeo ya alama moja dhidi ya National Ahly. Tunaamini kuna alama mbeleni za kuzikusanya, sisi tukavuka kwenda robo. Lakini hawa timu yao imeondoka mechi ya kwanza na ASEC Mimosas. Pia lilochezwa, huyu mwenyewe akawa anasema wachezaji wametoka guest wameenda Benjamin Mkapa. Huyu sio mwingine.
Kwa level yetu, kwa level yetu sasa.
Sio kwa level, hatua ya makundi.
Level.
Ingekuwa robo finali ndio level, hatua ya makundi sasa hivi sio level yako.
Si target yetu nusu. Wewe target yako ushamaliza makundi.
Ushasema wewe sasa hivi unaitwa Mwakalobo. Wewe sio mwana makundi, wewe unaitwa Mwakalobo.
Umeona?
Level yako ni robo finali. Ukitokea hatua ya makundi unapoteza dhidi ya timu dhaifu kama ASEC Mimosas kwa namna walivyokuja Benjamin Mkapa, ile kwao ilikuwa tayari wamepoteza sare ile.
Haya ngoja sasa. Haya subiri. Simba sikatoa sare na ASEC Mimosas, si ndio? Timu ndogo.
Mimi nimetoa sare na National Ahly.
Haya, tunarudi kwa Wydad.
Ipi sare hapo?
Simba, kwa hiyo Simba na Wydad kule mechi wewe una predict vipi?
Kule kwa Wydad. Chini ya goli 2 wewe umeshinda.
Sasa si ushasema tayari?
Unakula rungu.
Sasa kama Simba katoa sare hapa unasema Simba ni mbovu, si ndio? Sasa haya Wydad aliyefungwa mechi mbili na hawa watoto tuliotoa naye sisi sare kamfunga Wydad.
Sasa Wydad kafungwa na Seki wapi?
Sasa watoto wadogo kama
Ule uwanja uliofungwa Wydad wewe unatoboa, unatoka pale.
ala.
JB, JB.
Ule uwanja uliofungwa Wydad
Wewe
Kaka,
Casablanca wewe unatoboa pale.
JB, JB.
una shilingi ngapi?
Tuanze kuweka mafungo hapa hapa.
Una shilingi ngapi?
Hapa hapa mimi naeka 50 au nataka shilingi ngapi? Sema wewe.
Bahati yako mimi ustazi siwezi.
Weka muamala hapa PMTV. Mimi nimemwambia huyu. Na nyinyi mashahidi PMTV.
Bwana huyu hakuna ahadi tuliowekeana pale aloshinda kwangu.
Si bado makundi hayajaisha.
Ahadi ya Algeria akashindwa.
Sawa.
Ahadi ya National akashindwa. Zote
Wewe umeahidi hapa PMTV kwamba wewe Yanga akiingia robo finali, wewe kuanzia siku hiyo wewe ni Yanga
JB, JB, JB.
jezi ushanivalisha na National.
Afrika. Jezi inakaa hapa inakusubiri wewe.
Na National.
Jezi mimi nimewaambia hapa PMTV waweke kwa ajili yako.
JB, Godi amesema Simba, subiri kwanza.
Sasa Medeama kama akipata matokeo na Medeama nitavaa jezi siku moja.
JB. JB, Godi amesema
Anizurulishe sehemu anayotaka.
Nini?
aya sawa.
Navaa ukipata matokeo kule.
Wewe JB, JB, JB.
Nikipata pointi 3.
Ukishinda kule pointi 3. Unanivalisha jezi mimi ya Yanga unanipeleka unapotaka.
Jibi 64.
Sasa nisikilizeni basi, nisikilizeni.
Tutembee tembee.
Taki lawama mimi na serikali.
Oh, lawama nini?
Godi, Godi.
Godi amesema mnaenda kupigwa kwa Wydad goli 2.
Sisi kule tunaanza na sare, si hatupigwi kule.
Sare nyingine tena ya tatu.
Sisi hatupigwi.
Napenda sare tu.
Yaani mnaenda kule, mnaenda kuitafuta sare.
Unajua kwa nini? Ngoja, kwa nini unajua tunaenda kuitafuta sare kule? Simba wana kawaida hii, haya mashindano ukitaka kuyapatia, unajua hawa hawajui taratibu za hili jumba la zawadi.
Sisi tutawajuza kama hatujui.
Taratibu za humu zilivyo. Kila mtu kwenye hili jumba ana chumba chake. Chumbani kwako kikipotea kitu, umeelewa? Kikipotea kitu unatakiwa ukirudishe. Msimu wa mwaka jana nyumbani kwenye chumba cha Simba zilipotea pointi ngapi? 3. Hazikurudi. Unaenda ugenini na wewe unaenda kuiba, unarudisha.
Ndio.
Ili urudishe zile 9 ziwepo pale pale. Ndio mashindano yanavyochezwa. Yanga sasa hivi kiprogram alitakiwa kashapoteza pointi ngapi pale? 2. Anatakiwa akazitafute pointi 2 azirudishe wapi?
Kwa Medeama hizo.
Simba kapoteza pointi 2, tushaenda ugenini. Tushaiba hii.
Moja.
Tunaenda kuiba moja kwa nani? Kwa Wydad. Mimi Wydad sitaki kumfunga. Kwanza yule swaiba wangu. Yule mimi naenda nachukua sare yangu, pointi yangu moja na ile moja niloipata kwa nani? Kwa Jwaneng Galaxy 2. Tumepoteza 2 pale nasi. Tunazirudisha zinakuwa 9.
Ikitokea mmefungwa.
Sasa atakayekuja pale barazani, akili tukifungwa Aseki yupo aloiba pointi yetu, si
Ikitokea mmefungwa.
Kudada deki.
anayo. Yaani yoyote kati yao lazima.
Yaani Wydad Casablanca kafe kwenye uwanja wa ASEC Mimosas wao kachukua matokeo.
Ona
Sasa hivi mwaka jana mimi nimepoteza pointi 6 na nimeenda robo.
ASEC Mimosas anakufuza. Wewe lini umeshinda kwenye ule uwanja wa ASEC Mimosas?
Unaogopa. Hebu mtafute, tangu kafu ianzishwe hakuna mtu aliyopoteza pointi 6 akajipanga akaenda robo. Mtafute. Yaani Simba imeweka historia za ajabu. Simba ndio timu pekee iliyotoa golikipa aliyodaka penalti 2 ndani ya dakika 90. Google kwenye nani mtandao wa CAF. Utaonyeshwa AISHI Manula from Simba. Simba ndio timu pekee.
Yupo.
Nisikilize.
Yupo.
Sikiliza hizi rekodi hizi. Simba ndio timu pekee iliyofanya comeback ya kufungwa goli 4 nyumbani anaenda kushinda ugenini 5 duniani. Haijawahi kutokea. Ni Simba Sports Club. Simba ndio timu pekee tangu kafu ianzishwe kwenye 10 bora kumfunga mtu goli 7 ni Simba peke yake.
Baada ya hapo unaishia robo au hizo zote una baadaye
Sasa wewe unafanya
sawa.
unaishia wapi?
Mimi nataka pia nataka
Baada ya hapo hayo matokeo yote unayozungumza mnaishia wapi? Robo finali.
sasa kama robo ndogo twende wewe. Tupote huko.
Mimi naenda.
Twende robo uone.
Mimi naenda.
Godi, prediction yako na Medeama ikoje?
Sisi tunaenda kuchukua alama tena za umuhimu sana, tunazirudisha alama zetu hapa Benjamin Mkapa.
Mnaenda kuchukua alama 3. Kwa nafasi ipi?
Hesabu yetu sisi lazima kwa Medeama tuondoke na alama 3 za umuhimu kabisa. Baada ya hapo tutakapogeuka na Medeama, tutakapomaliza na zile 3 zikawa 7, ili tuwe na alama 10 tuondoke, lazima mechi yetu ya fainali inakuwa na Belouizdad ya Benjamin Mkapa. Hizo ndio hesabu nyepesi za kufuzu. Hatuna habari ya kuanza kumwombea dua za kikafiri mpinzani, sijui nani aombewe dua, nani aombewe dua ili afanyeje.
Alimfunga Belouizdad, waliwafunga 3 lakini.
Yani Belouizdad katufunga kama alivyotufunga Monastiri, ataturudishia alama zetu kwa Mkapa. Medeama ndo ambaye tutamalizana naye hapa hapa. Yaani sisi fainali yetu tunakipiga na Medeama nje ndani.
Prediction zako kwa Yanga na Medeama?
Prediction zangu Yanga anaenda kupotea.
Huyu kasema atavaa jezi kwa siku moja, nimfanye nimzungushe.
Nisikilize, nina sababu. Nisikilize basi sababu zangu.
Mimi unaanza kuzunguka na Msimbazi nampitisha na jezi, na
Hii mechi umesikia?
Sawa.
sitaki mshabiki wa Simba asogee kwa sababu nitaomba londo kwa ajili
Sawa. Sawa.
Hii mechi kwa Yanga ngumu.
yake.
Yaani katika mechi ambazo Yanga anazoenda kucheza, yaani mechi na National ilikuwa ni simple. Yanga wenyewe tu wameshindwa kupata matokeo pale. Mechi ile na Belouizdad, nisikilize basi.
Mechi ya Ahali simple
Mechi na Belouizdad ilikuwa ni mechi ya kawaida. Ni heshima ya mwalimu, lakini mechi ya hawa jamaa hawa ni ngumu. Unajua ugumu wake unakujaje? Kwanza moja, wale jamaa wana uhakika kabisa National kuna kitu ataenda kuchukua pale.
kwa nani?
National afungwe pale na Medeama. Umeelewa? Yaani Medeama wanajua kabisa katika mechi zetu tatu za nyumbani, mechi na National, yani yeye pale labda ni sare. National unajua hao wote anawapitia sare sare. Labda na wale Waarabu ndio mara nyingi wanashindana kwa sababu 1986 walikutana hao kwenye makundi. National alikufa nje ndani. Umeelewa? Kwa hiyo yule Belouizdad na National mechi yao huwa itabiriki. Na yule Belouizdad 2020 na 20 ngapi? Na 22 kwenye makundi alikuwepo na Zamalek. Zamalek kapigwa nje ndani. Kapigwa 2-1, kaenda kapigwa 1-0. Sio, umeelewa? Kwa hiyo timu za Misri huwa wanazijua. 1900 2012 Belouizdad huyu huyu alikuwa makundi na nani?
So Belouizdad huyu bwana.
Alikuwa makundi na nani? Na wale nani wale? Al Masry. Kawapiga nje ndani. Kwa hiyo yule anazisumbua timu za Misri. Umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja yule Medeama anajua kabisa katika mechi zake tatu za nyumbani si pointi 9, lakini mechi ya National hana uhakika nayo. Kwa hiyo akikosa pointi na Yanga, tafsiri yake yule anabakia na 3. Kwa hiyo hii mechi Iliwe jua liwe mvua, do or die, they must get a 3 point from Yanga.
Kwa Medeama. Amfunge Yanga.
Unaelewa?
No, naliona hilo inawezekana.
Yaani lazima apate pointi tatu.
Huyu hana adabu na Yanga mpaka siku atakao kula 10.
Ziwe ngapi? Sita. Na akishachukua tatu hizi, yule akija huku, mimi sikuficha, yaani huyu hadi nampa kule anapigwa na akija hapa sare.
Sawa.
Tupo hapa.
Kwanza historia inaonyesha Yanga Ghana.
Sawa, hiyo.
Ghana Yanga 1960 na ngapi? Na tisa. Yanga alienda na Asante Kotoko, muulize alipata matokeo.
Na hawa historia zao zote walizozungumza, kwani sisi tulivyoenda Mazembe tuliwahi kupata matokeo?
Umeelewa? 16 huyu Medeama huyu.
Mimi namuuliza hapa, Mazembe tumewahi kupata matokeo na Rivers?
Eh bana, 14 14 sasa alikuwa kundi moja na Maniema.
Mlikuja na historia last season hizo hizo.
Anajua.
Na Rivers United tuliwahi kupata matokeo Nigeria?
Hata kwa Simba pia.
Muulize 14 sasa alikuwa naye kundi moja, ulimfunga ngapi?
Hizo historia zipo kwa ajili ya kuvunjwa na tutazivunja msimu huu.
Hapa 1-1, kule 3-1.
Yaani hizo historia zipo kwa ajili ya kuvunjwa. Walisema na Rivers tumeenda tukarudi na matokeo. Walituambia tu kwamba tumeenda kule tumekula chuma mbili, sisi tumeenda mwaka gani tumekula chuma, tumeenda last season pale pale kala mtu chuma mbili tumeondoka na matokeo. Walisema South Africa tujai kuondoka na matokeo ya pointi 3. Tumeenda pale tumeenda kumpiga.
Sasa unajua ningia sina ameshuka daraja wale bwana.
Utajua mwenyewe, lakini tumeenda tumepiga tumechukua. Si South Africa.
Wewe hata daraja la pili sasa hivi.
Wakasema tena tuje kupata matokeo Kongo. TP Mazembe kaenda kala chuma Mazembe kwenye uwanja wake wa nyumbani, tumerudi na matokeo. Huko Klabu Africain hatujawahi kurudi na matokeo. Uarabuni, Tunisia, tumeenda tumerudi na matokeo.
Karudi nayo.
Bado msimu hawajasema, watasema.
Okay. Sawa. Sawa, nimekumbuka kitu kimoja hapa. Yanga inahitaji mtu kwenye dirisha dogo kwenye nafasi ya ushambuliaji.
Yes, always, sio Yanga tu.
Alafu kulikuwa kuna tetesi za kwamba kuna mchezaji wa Simba kwenye eneo la ushambuliaji ambaye anaweza akaenda Yanga au ikitokea tu.
Si mlikuwa kila mtu anafunga hiyo. Mshahama tena. Moses Phiri, Moses Phiri.
Hakuna.
Yule yuko wazi Moses Phiri.
Kweli?
Hakuna.
Tayari.
Yaani hiyo sikudanganyi. Kwenye kikosi chao hawa, yaani wenyewe wanavolegalega vile, alafu sisi twende pale tukachukue mtu pale aje isaidie timu yetu saizi, hakuna.
Yanga washamalizana na Moses Phiri.
Kwa hiyo
Ila cha kukuaminisha ni kwamba panapokuwa na Engineer Hersi Said hapa hapungui jambo. Yaani swala la usajili, amini kwamba kamaliza,
tayari lishakamilisha.
Simba tushabeba Meziane.
na watu ambao wamewasajili huwezi kuwajua. Unajua sisi sio kama hawa kina Swicha Chacha, Sambi Swicha Chambi. Hawa usajili wao yani wa makelele wa midomo, utasikia tu na kliki wakati wa usajili. Ila ikija swala la kwenye pichi,
Kwa hiyo Phiri haihitajiki kwenye kikosi cha Yanga.
yani mimi nakwambia mchezaji ambaye atasaini Yanga wewe hutamjua mpaka atakapovaa jezi ya Yanga ukamuona akatolewa kwenye mitandao ya kijamii ya kwenye peji za Young Africans.
Okay.
Skudu Makudubela.
Aha, Benchika naye alizungumza pia akasema, subiri kwanza.
Si Meziane, Meziane, yeye anamtaka Meziane, Meziane.
Benchika amesema kwenye eneo la ushambuliaji kuna changamoto pale mbele.
Bongo Zozo.
Sasa haya kwa hizi nafasi
Sasa unasikia Bongo Zozo asema kwenye idara ya ushambuliaji kuna changamoto, alafu mimi nikachukue mtu
sasa hivi tuna mechi ngapi zimesalia kwenye makundi mpaka sasa?
Kundi mechi si nne.
Zimebakia mechi 4.
Wydad mbili.
Benchika anasema mpaka sasa alivyoiona Simba imecheza kwenye eneo la ushambuliaji na tatizo.
Mkumbushe Wydad mbili Aseki Mimosa ugenini moja.
Unadhani hii inaweza kuwa na changamoto kwenu kivyovyote?
Changamoto pale haipo. Simba imepitia kwenye wakati mgumu tu baada ya matatizo tu madogo madogo.
Hiyo ndio Simba unaijua mimi sasa.
Lakini kwa Baleke mpaka sasa hivi ndio striker pekee ndani ya Bongo.
Sio hilo ulikuwa unapiga makelele mwanzo.
Kasimama kucheza ligi lakini mpaka sasa hivi hamna aliyomfikia kwa magoli.
Ambaye Benchika pia hajaridhika naye.
Ni upepo tu. Hamna. Benchika si ndio kwanza mechi moja kafundisha lini na Swete una.
Benchika waonana chama benchi.
Si amekaa nao mazoezini?
Yaani wewe mfundishe mechi moja tu ujue tayari benchi la nani Fuadi na matatizo. Hajaongea hivyo vitu magazeti haya. Kwa hiyo kwa Fuadi Simba. Simba sisi pale hatuna wasiwasi ya Fuadi.
Hamna wasiwasi.
Na shida nini?
Pale kuna Moses Phiri, kuna Baleke, kuna John Bocco, Rafaeli.
Wanatosha unadhani?
Wanatosha, it's enough.
Okay.
Sasa wewe Simba ndio timu pekee iliyotia goli tatu kwenye nyavu za National mpaka sasa. Yaani mimi mbona kupeni rekodi afu nyinyi rekodi mnashindwa hebu ingizeni kwenye vichwa vyenu.
Kwa hiyo
Hiyo nje ndani.
National mpaka sasa hivi, huu National sasa hivi ana msimu wa 5 hajawahi kufungwa na timu moja kwenye mechi mbili zaidi ya goli mbili.
kwa maana hiyo tunavyoenda kwenye dirisha dogo, kwenye eneo la ushambuliaji,
Yaani Mamelodi mwenyewe na Fuadi yake, Mamelodi si ana Fuadi bora, kashindwa kutia goli mbili kwa National.
GB
Simba kati ya hizo, afu useme Fuadi ya Simba na matatizo.
GB, tunavyoenda kwenye dirisha dogo, kwa hiyo Benchika eneo la ushambuliaji asishughulike nalo.
Eneo la ushambuliaji pale, yeye mchezaji alikuwa anamtaka mwanawe Meziane. Sasa hivi watu wako huko huko wanamalizana nayo.
Kwa hiyo aje au asije?
Kuna B mbili inaenda kupotea.
Aje asije?
Anakuja asije vipi?
Kwa hiyo inahitaji maboresho eneo la ushambuliaji.
Yule ni winga. Yule ni kiungo mshambuliaji.
Okay.
Na yule dogo Chasambi.
Sawa.
Alafu
Chambi.
Mimi naomba
kuna mmoja sikwambii. Ila tatizo anakuja kucheza ligi.
Kwenye usajili tu. Hapa papa papa.
Unamjua anakuja kucheza ligi.
Leta watu sasa.
Anarudi nyumbani kwake. Wewe si unamjua?
Nani?
Haumjui? Si timu kubwa. Yaani sisi tunachukua kama Chelsea, yaani sisi tunachukua tunaenda tunavundika sehemu.
Sawa. Mimi naomba
Haya basi tufanye mesha sajili.
Au nimalizie?
Alishapita Simba.
Haya, yani ngoja.
Alishapita Simba.
Yusta.
Alishapita Simba.
Ah, huyu. Huyo si alikuwa kwao hawa.
Alikuwa kwao, alafu akaenda nje.
Alikuwa kwao. Alafu sio nje. Tulimpeleka nje kwenda kutembea. Alafu akarudishwa nchini. Alafu akaachiwa kwa ridhaa ya mama. Watu walilishwa biriani, walivyoshiba, wakaambiwa mwacheni mtoto. Mtoto akaachiwa.
Cha kumwambia mimi GB 64 na usajili wako.
Wewe.
Unaonaje tukapata mechi hapa saizi Simba na Yanga ya kwenda kusaidia hisani ya kule Katesh.
Katesh.
Sasa wewe ushawahi kucheza michezo ya Simba wazitaka? Zilichezwa mtani jengo.
Yaani tunataka dabi tu hapa saizi, yani tarehe 5 manake imepita juzi.
Dabi wewe utaweza bwana, dabi na sisi. Wewe mechi zako mpaka uruke ukuta.
Tucheze hata tarehe 10. Baada ya mechi tarehe 10 tuje kucheza hapa dabi Simba na Yanga kwa ajili ya mapato pale yaende
Hiyo dabi labda hiyo.
Nenda kwa mvisi kule kama mjapigwa 50.
Katesh kidogo.
Kuna hasira nyinyi.
Wapi? Sio ndio tumeomba sasa,
Yaani
Sawa.
tumeshapeleka sisi maombi.
Sawa. Sawa. Mimi naomba
nani Yanga anachezaga mechi hizi?
Tunaitaka mechi.
jamani, mimi naomba nimalize.
Mtani jembe mlikimbia, mmepigwa mechi tatu zote mmekimbia.
Mpo tayari? Mpo tayari?
Milioni 100 ile na mliacha.
Tunataka dabi tena ile jiwe.
Wewe dabi yako ile kama ile inaandaliwa miezi miwili, mnaloga we.
Badala ya tarehe 5 iwe tarehe 10.
Mnaloga we miezi miwili. Lakini mechi ile leo mechi wewe huwezi na Simba.
Ndio tunaitaka hiyo.
Hujawahi kushinda mechi hiyo.
Ndio naitaka hiyo.
Itaka ndio zako.
Tarehe 10.
Wewe paka umvizie Manula akae miezi 7 nje hali ndo mpe milioni sijui 7 sijui 8 sijui ngapi.
Kwa Manula kapewa hela.
Kumbe kapoa nini? Yuko wapi?
Kwa hataki tena.
Unamuona sasa hivi?
Kama humtaki tena Manula.
Yaani ule jezi reserve havai. Na mimi ndo jibi 64. Wewe unafanya mchezo wa nini?
Simba humtaki tena Manula.
Sawa. Mimi naomba nimalize, mimi naomba nimalize kwa kuwafahamisha walichoandika kwenye magazeti.
Tanzania wani.
Wewe huwezi kufungwa goli 5 na Simba na Yanga afu uendelee kukaa golini.
Mwanaspoti wamesema JB,
Akamuuliza Batezi yuko wapi?
JB.
2012 mpaka leo Batezi yupo.
Sawa. Sikilizeni basi.
Hizi timu zinaana.
Mwanaspoti wamesema hivi, Pacome Maxi wamtisha kocha, asema ndio kabali yao, Gamondi akili nyingi, Job afunguka. Lakini wameandika pia rekodi za mbeba Benchika atembea na faili ya Wydad.
Gamondi akili nyingi. Huyo kocha ana akili gani bwana? Wewe kocha kabakisha wachezaji 13 mpaka sasa hivi wachezaji wameshapotea. Yaani Yanga kabakisha wachezaji. Yaani ukitaja, subiri basi.
Wewe unampingaje?
Ukitaja kikosi cha Yanga, Diarra, Pako, nani Yao Yao. Kushoto huku Lomalisa. Ukija ndani hapa Jobu na nani Baka na Mwamnyeto.
Mwamnyeto,
Sawa? Khalid Aucho, Pacome Zouzoua, Aziz Ki upande wa kushoto, Maxi Nzengeli, Msonda au Mzize. Timu ya Yanga imeisha. Ukienda kwenye sabu yake ni hii.
Modasiri
Ukimwona kaanza nani Msonda, basi ujue Mzize ndo sabu yake yuko nje.
Kibabage.
Ukimwona kaanza Kibabage si mpaka Lomalisa kaumia.
kaumia wapi?
Unajua maana ya sabu wewe?
Lomalisa kacheza kibabage ngapi?
Yaani sabu ile ambayo hailazimishwi. Yaani kuna sabu ya kulazimishwe kama vile Lomalisa kaumia ndo Kibabage anafanya nini?
Kacheza ngapi?
Ndio Kibabage anacheza.
Anaingia.
Na timu yenu
Umeelewa? Alafu ukienda nani ukimwona Mzize kaanza basi sabu yake atakuwa nani? Msonda. Sabu zake ni hizo mbili. Yaani mmoja akiwa yupo.
anakudanganya.
Sasa huyu mwalimu, lakini angalia na Saudi Nabi.
Anakudanganya huyo.
Na Saudi Nabi timu ya Yanga yote ilikuwa inatisha. Yoyote atakayeguswa. Kuna mechi mimi mpaka niliogopa na Kagera ile. Mzize ndo bado mtoto mdogo kabisa. Mayele kapotea na Kagera. Ngoma bila bila. Mwamba Nabi anainuka anamuinua nani?
Anakudanganya huyo.
Anamuinua Mzize. Mzize anaingia anatia kamba. Haya mechi na nani? Mayele kachemka mechi na Mtibwa unakumbuka? Anainuliwa nani? Dennis Nkane anaenda kuipa Yanga nini? Matokeo.
Okay.
Walikuwa wote wanacheza, Faridi Musa anacheza, umeelewa? Sure Boy. Si ndio alikuwa man of the match na Club Africans kule. Sasa hivi uko wapi Sure Boy? Wewe unamjua alipo? Anakata matikiti maji sasa hivi.
Wa kwenu wanaoanza nani?
Kwa mapunda kule anauza matikiti maji.
Wa kwenu wanaanza nani?
Faridi Musa anapotea.
GB 64 fullback namba 2 kwenu nani?
Nani? Si sasa hivi Israel Mwenda anacheza.
Ameanza lini kucheza?
Jamani, mechi kwani mechi na Aseki kacheza nani?
Amecheza hiyo.
Sikacheza Israel Mwenda.
Fullback ya kushoto.
Kushoto Chabalala.
Sabu yake umemwona lini uwanjani?
Sababu yake.
Sabu yake yupo.
Nani?
Wewe lini umemwona uwanjani?
Sabu yake si Israel Mwenda.
Umemwona lini? Yaani wewe Israeli wewe ndio sabu huku sabu.
Yaani, hebu ngoja.
Huku kibabake anapocheza uone.
Godi, Godi wewe mtu wa mpira.
Ila huku unamuona Isla.
Nisikilize basi.
Twende ndani Inonga na mwenzie na Chefondo.
Hebu ngoja, hebu nisikilize. Mimi nina maana yangu. Huyu anaona mimi mbaya.
Sio mbaya.
Nisikilize basi. Yaani mimi nazungumzia, unajua kuna first 11 alafu kuna regular starter player. Regular starter player unazungumzia wale wachezaji wanaotumika mara kwa mara, si ndio?
Sasa mbona sisi tunatumia zaidi kuliko nyinyi?
Wale almost kitaalamu wanatakiwa wawe 16 mpaka 17. Yaani wao wanafanya nini? Rotation.
Ndio nakwambia mbona sisi ndo tunatumia zaidi kuliko nyinyi?
Lakini Yanga hakuna.
Sisi na nyinyi wewe tatizo, ngoja jibi.
Hebu tuje, haya ngoja basi. Tuje kwenye Simba.
Ngoja. Wewe unachoifananisha umeifananisha Yanga dhidi ya Yanga. Yaani umeifananisha Yanga ya Gamondi na Yanga ya Nabi.
Nanga Gamondi.
Sio hujakompare kati ya Yanga na Simba.
Yeah.
Tuje Yanga na Simba hatuje.
Twende.
Ya wachezaji wa Yanga wamekubali ndio wanaocheza mara kwa mara.
Wakina nani sasa?
Subiri basi. Si nimetaja?
Wewe uliwataja sawa. Wa kwako, twende kwako kwenye
Tumetaja hapa nani?
Twende kwa Simba.
Simba.
Huku 13.
Tukompare Simba na Yanga.
Huku tumepata 13.
Wapi? Mimi nakutajia wa ambao wamecheza na mpata nafasi Yanga.
Bwana mimi naangalia mechi tatu nne hizi.
Nungunungu kacheza mechi ngapi?
Nungunungu kacheza mechi wapi bwana wewe?
Kacheza mpaka dabi ikafanywa sababu anaingia Nungunungu, Nungunungu hajacheza.
Nani Mkude? Mkude anacheza wewe.
Mechi na JKT Tanzania kacheza, mechi na KMC kacheza, mechi na Djibouti kacheza, mechi ya dabi Simba na Yanga kacheza. Jonas Gerald Mkude.
Haya, tuje kwetu. Sawa. First 11 ya Simba. Sawa? Tunaanza na nani? Na Ayubu. Kulia Kapombe. Kushoto nani? Chabalala.
Chabalala.
Enoki Inonga, Shemalon Shondo. Sawa? Tunapandisha juu pale.
Ngoma.
Tunamkuta Ngoma, tunamkuta nani? Kanuti. Sawa? Tunaenda upande wa kushoto tunamkuta nani?
Kibu.
Chama. Kulia Kibu. Saido namba 10. Namba 9 pale nani? Jean Baleke.
Sawa.
Sabu. Baleke anatoka anaingia nani? Moses Phiri.
Mechi ngapi?
Kibu Denis anaingia nani?
Mechi ngapi Moses Phiri?
Subiri basi.
Sio yenu usinitajie Moses Phiri mechi ngapi kacheza?
Haya, tulia basi.
Kama sio mbili.
Tunaanza mechi na nani? Mechi na Mtibwa. Moses Phiri anafanywa sabu yeye na nani? Yeye na Miquissone wanaingia wanaenda kuleta nini? Wanaenda kufanya impact ya goli la tatu. Tunakuja mechi na Singida. Simba isilipotea na Singida, wanakuja kufunga goli ni nani?
Ndio hizo Moses Phiri.
Mechi zote wanacheza.
Moses Phiri mechi mbili ya Mtibwa na Singida, mechi gani nyingine?
Zote. Bwana na Mtibwa na Singida na Dodoma Jiji. Nakumbuka na Dodoma Jiji, Baleke anafunga goli la kwanza, kipindi cha pili anaingia Moses Phiri.
Kwa sababu yako Moses Phiri?
Nisikilize basi. Tunakuja na EF Moses Phiri na huyo huyo Miquissone.
Kwa sababu Moses
Sawa, twende kwa nafasi
Kwa hiyo
Phiri
nyingine.
regular starter pale, ina maana regular starter Simba katika wale 11 unamuongeza Moses Phiri, unamuongeza nani? Miquissone, unamuongeza nani?
udada deki
Unamuongeza nani? John Bocco. Tunakuja unamuongeza nani? Onana. Wote wanacheza ujue hao. Umeelewa? Unamuongeza Kennedy Juma. Kennedy Juma kacheza mechi ngapi hapa juu nani? Za kimataifa.
mbili
Umeelewa? Kwa hiyo wote wanafanya nini? Wanacheza.
Sawa, tunashukuru.
Lakini tatizo la kwako wachezaji wamebakia 12.
Sawa. Sawa, sawa, tunashukuru.
na wamekupiga tano hao 12.
Tunashukuru. Tunashukuru.
Uzuri wake hao 12 wamekupa
Tunashukuru.
Yaani ndio mlichobakisha.
rungu tano.
Yaani hasa hivi ukiongea nao tu wewe Tabulele. Tabulele ndio zimewapoza. Hata Gamondi jana ukiingia kwenye Facebook yake, ingia kwenye Facebook ya Gamondi.
Sawa, sawa.
Anakwambia kilichotuponza sisi ni dabi.
Una uhakika na Gamondi mwenyewe?
Umeelewa? Wachezaji, tatizo la Yanga mimi kwenye mkataba wangu nilishawaambia, mimi ushirikina siutaki.
Sikapigwa mimi Gamondi kutumia Facebook.
Matokeo yake wachezaji juzi na National wanalalamika, mechi na National wachezaji hawafuati kanuni.
Una uhakika? Una uhakika ni
Huyu anaongea mambo ya
Mimi
Gamondi mwenyewe?
hovyo kabisa, mambo ya uchawi kabisa, anaongea mambo ambayo ameyazoea kuyafanya.
techniques nilizowapa wanaenda kwenye masuala ya ushirikina.
Yanga hii ya kwanza fanya
Haya bwana.
Mmetufunza
mambo hayo.
Bwana,
kishirikina bwana.
Nyie endeleeni kudhamini mambo yenu.
jamani, Benchika na Gamondi, mimi niwashukuru sana kwa wakati wenu leo hii.
Mimi benchi.
Naomba nimueleweshe kabla hujashukuru kwa Master Gamondi, sababu huyu anataka kukompea Gamondi na Profesa Nabi.
Kifupi lakini.
Kifupi tu kidogo namuelekeza kifutu
Na ukimpa dakika mbili na mimi unasema unipe.
Sawa, utapata.
Itakuwa patoshi.
Lakini bwana GB 64
Mimi kocha wangu Nabi.
unavyomuona Gamondi anaingia Yanga mpya kabisa. Achana na Nabi ambaye ishatengeneza timu zaidi ya mwaka mzima. Yanga hii imeondokewa na huyo Nabi, imeondokewa na wachezaji zaidi ya 7 au 6 ambao walikuwa kwenye first 11. Timu ni mpya, ilikuwa inahitaji chemistry tofauti. Kwa hiyo anachokifanya Gamondi mpaka sasa tunapata matokeo kwa makocha ambao ukiwapa timu wakapata matokeo ya namna ambayo Gamondi ameyapata. Hiyo lazima wa appreciate kiwango chake. Timu imebadilika na timu inaonyesha.
Sawa.
Umeondokewa na Fiston Kalala Mayele, striker, top striker. Kupata mtu mwingine wa kupa magoli kama Mayele ni ngumu, lakini Gamondi kaitengeneza timu inafunga. Kaondokewa na Juma Shaban Soda Bemba, timu imeondokewa na Yannick Bangala, Imeondokewa na Fei Toto. Umeelewa? Yaani wale wachezaji ambao walikuwa ni main na benchi la ufundi limebadilika pia kwa watu wengine kabisa wameingia. Alichokifanya Gamondi mpaka sasa anatakiwa apewe heshima kubwa ambayo hata hawa saizi Benchika huyu kapewa timu, kaondoka Robertinho. Simba haijaondokewa na watu, imeondokewa na mwalimu tu. Iangalie hiyo Simba ya Benchika namna ambavyo atakavyo haso kwa hichi kipindi, mpaka utasikia watakuja kujitetea hawa. Unajua huyu Benchika ndo kwanza hajasajili watu wake sijui nini, zitakuja hizo story.
Sawa, sawa. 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 Umemwelewa?
Nimemuelewa.
Aya, sawa, tumemaliza.
Ila mimi natuangalie wewe huwezi kumaliza hivi.
Mimi nasubiri.
Yaani wewe mpe muda huu. Yaani mimi naongezea kidogo tu. Unajua tunachokosea sisi mashabiki na wanachama, sisi tunawalea sana hao mabosi. Umeelewa? Yaani tunawalea hawa mabosi. Yanga hakustahili kumpoteza hata mtu mmoja kwenye ile timu iliyocheza fainali ili kujenga timu bora ya msimu unaofuata. Wewe unapozania yule Mayele kule analipwa shilingi ngapi? Ni milioni 48.
Pesa nyingi.
Yanga wanashindwa kumlipa milioni 48 Mayele. Mchezaji ambaye kawaingizeni karibuni takriban bilioni karibuni 6 au 7. Unashindwa kweli kumtengea bajeti ya kumlipa milioni 48.
Anyisi mlishindwa kwa Miquissone.
Ah, viongozi wetu ni wazembe tu, yaani tuzungumze hiyo. Mimi nakupa mfano.
Nyesi mlishindwa kwa Miquissone na Chama.
Ndio hicho sasa ninachokwambia. Yaani kwa mfano hivi Ashumu Simba ile iliyoingia 18 19 angebakia Kotei, akabakia na nani? Akabakia na nani? Alikuwa nani? Emmanuel Okwi. Unakumbuka ndio tuliwapoteza timu ikaenda kupotea na Odisongo.
Lakini si hatujakataa.
Umeelewa?
Ngoja nikwambie, JB, tatizo sio la wale.
Simba wakampoteza Chama na Miquissone. Hivi Simba ile iliyocheza na Kaizer Chiefs ile. Umeelewa? 4-0 3-0. Simba ile ingebaki alafu ndo angeongezewa Banda, Sako, Kanuti.
Sasa wanaongezekaje hapa wachezaji wa kimataifa wangapi?
Umeelewa? Ndio tatizo.
Si
Alafu tatizo sio la wale, JB, Justa, tatizo ni la kwetu, usiliamishe
idadi inazidi.
Unatoa watu unaingiza watu.
tatizo kwa wale. Wale wanajitahidi, wanafanya wanayoyaweza.
Unaona watoto wa mabosi.
Tatizo ni ngoja nikwambie, mimi simtetei bosi. Wanachama wanafanyaje? Kadi za wanachama mnalipa?
Unaogopa atakuwa tiketi.
Lazima wala mimi sikwambii uongo.
Ah, okay.
JB, wewe una kadi ya wanachama Simba?
Na nalipia.
Unalipia? Ni wangapi wanafanya kama wewe ambavyo wanafanya?
Wanalipa.
Ni wachache, sio kweli.
Simba wenyewe wamezifungia.
JB, tujiambie sisi mashabiki na wanachama kwanza.
Sasa
Kwa mfano kama pale kwetu watu wa Yanga pale kwetu, kadi za Yanga unajua ziko free.
Wangapi wanafanya?
Kadi za Yanga zinapatikana kama njugu kwa sababu wao uwekezaji hakuna. Kadi zao zinapatikana kiholela holela.
Wangapi wanafanya?
Pale kwetu Karume pale zinakatwa kama zinavyokatwa tiketi za gari. Kwanza una uhakika gani kama wewe unaikata hiyo kadi mtu wa Yanga? Bwana shughuli. Lakini Simba kwa sababu ni timu tayari iko kwenye uwekezaji, kadi zake mifumo bado haijakaa nini? Haijakaa sawa. Kwa hiyo sasa hivi watu wanakata kadi za mashabiki. Sisi tawi letu pale tuna watu 450. Hakuna mtu hata mmoja ambaye hana kadi ya mashabiki.
Toa wewe kadi hapa ya wanachama.
Umeelewa? Sasa mimi nitembee na kadi, umesikia kadi ya kliniki ile?
Sasa unakosaje kadi ya wewe kadi ya wanachama sio?
Wewe vipi wewe? Sasa nitembee na mfukoni ya nini?
Wewe unamwekea nyumbani nani urembo?
Sasa hii
Kadi ile.
bana.
nisinge kwa mwanachama wangeniita kwenye press na nihutubie taifa.
Ili tatizo usiogope kusema JB, tatizo ni la wanachama.
Wewe vipi?
Hawataki kulipa ada zao za wanachama.
Mabosi.
Sasa ni
Sasa
Lipeni ada za wanachama uone kama wachezaji hawabaki.
hivi. Umesikia?
bwana wanachama ndio wanakuza Mayele.
Sasa hivi mimi nawaambia na nawaambia wana Yanga, mimi nawaambia wana Yanga hadharani. Siogopi, yani nawaambia wana Yanga wenzangu. Kama hatuwezi kulipa kadi za wanachama, hata Pacome tutamkosa msimu ujao. Yaani sio siri. Wale watu hawezi kutoa hela, wameshamleta, wamemsajili, wamemleta hapa. Kumlipa mishahara ni haki yetu sisi. Sisi lazima tuweke hela pale. Lazima wanachama wajisajili. Tukiwa wanachama 100,000 tu, sio Pacome, huyo Mayele yenyewe uwezo wa kumrudisha tunao, sio nani wala nani, wachezaji wana uwezo wa kubaki wenye quality.
Okay.
Lakini kama wanachama hatuwezi kulipa kadi. Sasa hizi unazungumzia wanachama eti Yanga wanachama 40,000 ndio tunahangaika ni kulipia kadi hizo zote ulipe. 40,000 kweli? Tunashindwa kufika wanachama laki. Hawa madunduka ndo hata wanachama hawahesabiki. Yaani hawafiki hata 40,000 yenyewe hawafiki.
Si
Sawa.
Wanataka kumbakiza mchezaji bora, hawa wana uwezo wa kumbakiza mchezaji bora kweli?
tunabosi. Wewe si mwakani wanakuja sana bilioni 2.
Nani utambakiza? Umeshindwa kumbakiza Chama na Miquissone kwa sababu hiyo hiyo.
Sasa ni hivi, tufanye hivi. Yanga kwa upande wenu tatizo lipo kwa wanachama, Simba tatizo lipo kwa viongozi.
Basi usimlaumu tajiri.
Kwa bosi.
Tajiri kakuletea
Wewe unataka kuwa bosi, sasa unataka
Bas.
nyie
kuwa bosi.
Si tumeshagawana.
tegemezi, nyie mnategemea sana.
Wewe ufanye mabiashara yako.
Sio uongo, hawa wanataka yani Mo kwa sababu tajiri basi wamng'ang'anie Mo.
Tumeshagawana. Kila mtu abaki, jamani.
Timu haendeshi na wanachama bwana, una wapi
Kwa nani kakwambia
Ni hivi.
wanachama bwana?
timu inaendeshwa na wanachama? Timu wanachama anaendesha.
Mmesikia? Kila mtu abaki na tatizo lake, sawa?
Au Manchester ungeuza timu.
Sisi tatizo ni wanachama.
Jibi.
Au kina Glazer wana kazi gani?
Na wala sifichi, tatizo ni wanachama wa Yanga, tulipe kadi zetu.
Kila mtu abaki. Bas.
Nyinyi tatizo tajiri.
Bas.
Tumemaliza.
Na ndio maana tajiri akisema mimi leo nimesusa, hawa
Haya.
Timu yao ya kijiji.
Basi mimi naomba nizungumze pia, maana mshazungumza na watu wenu na mimi nizungumze na watu wangu.
Ongea na watu wako.
Watu wangu mimi niendelee kuwakumbusha kwamba Harrier ipo inakusubiri wewe, X-Trail ipo inakusubiri wewe, pamoja na pesa 250,000 inakusubiri wewe. Pesa zinatoka kila siku, lakini magari vile vile yapo kwenye mfumo wa kutoka kila siku ni kupitia promotion ya Royal Win. Utakapocheza mchezo wote ule wa kasino kwa kutumia shilingi 500 kwa spin moja, basi nakufanyia kuingia kwenye draw hii ambapo washindi wanatangazwa kila siku kupitia kwenye website yetu ambayo ni www.pmbet.co.tz. God Yanga pamoja na GB64, sisi tutakutana tena hapa baada ya mechi kuchezwa. Tutakuja kuona nini ambacho kimetokea. Simu naomba zipatikane.
Jumapili.
Ni kesho na kesho.
Naitaka PMTV baada ya ushindi.
Tutakutana hapa.
Nikamfuata GB64 nimzungushe ninapotaka mimi.
Basi sawa. Mimi niwatakie siku njema, tutakutana tena hapa kesho.
Thanks a lot.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.